Mpendwa Mkatoliki, awali ya yote nikupongeze kwa kumaliza mfungo wa Kwaresma, lakini pia nikutakie heri ya Pasaka. Leo tunaadhimisha na tunasherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaposherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mkristo, ningependa nikwambie mambo mawili ambayo yanatufanya sisi wa Kristo tuamini kwamba Yesu Kristo alifufuka. Jambo la kwanza ni kwamba Yesu Kristo alipofufuka aliwatokea mitume wake na wafuasi wake. Na jambo la pili ni kwamba kaburi ambamo Yesu alizikwa hadi leo hii lipo wazi. Nalo ni ishara tosha kwamba Yesu Kristo alifufuka. Hivyo basi, imani yetu katika ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo si bure, ipo katika msingi imara. Mkristo, ni jambo gani ambalo tunaweza tukajifunza siku ya leo likakaa katika mioyo yetu katika kipindi chote cha Pasaka? Nimeona tujifunze jambo moja na tumombe Mungu atujalie hili jambo. Imani katika mabadiliko. Imani katika mabadiliko ni jambo la msingi sana katika maisha. Nimefuatilia na nikaona Yesu Kristo alipokufa, wale waliomuua waliamini wameshinda. Hawakuamini kama hali ingebadilika. Lakini Yesu alipofufuka, hali ikaonekana wazi imebadilika. Mitume nao walipoona Yesu amekufa, waliamini mwisho wao umefika. Hawakuamini kwamba hali itabadilika. Lakini Yesu anapofufuka, hali inabadilika. Yesu anapofufuka anabadili namna ya kufikiri ya mitume. Yesu anapofufuka anabadili ile hofu iliyokuwa ndani ya mioyo ya mitume inageuka sasa inakuwa hali ya ujasiri. Ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo utufundishe na utuimarishe tuwe na imani katika mabadiliko. Imani katika mabadiliko ni jambo la msingi sana katika maisha, kwa sababu linazuia mtu kukata tamaa na linampatia mtu ujasiri wa kusonga mbele katika maisha. Huenda labda wewe unayenisikiliza unayo malengo yako ambayo labda uko nayo lakini bado hujafanyia kazi na unaona kabisa labda ameshindikana. Imani katika mabadiliko ukiwa nayo itafufua hayo malengo yako na utaona kwamba siku moja malengo yatatimia. Huenda umeanza biashara yako na unaona hali kweli ni ngumu, mambo bado hayaendi sawa. Ukiwa na imani katika mabadiliko unaweza ukapata ujasiri kwamba ipo siku mambo yatakuwa vizuri. Huenda labda hujapata ajira kwa muda mrefu, lakini ukiwa na imani katika mabadiliko utaamini na utapata ujasiri wa kusema kwamba ipo siku nitapata ajira. Imani katika mabadiliko ni imani tunayohitaji hasa katika kipindi hichi cha Pasaka. Mkristo mpendwa Mkatoliki, msimamo wangu na msimamo wako huo huu kwamba tuwe na imani katika mabadiliko, tuishi kwa imani hiyo kipindi chote hiki cha Pasaka. Basi zaidi ya hayo, Mkristo, nashukuru kwa kuipokea tafakari hii, na zipo tafakari nyingi ambazo nitazitoa katika kipindi hiki cha Pasaka. Nachokuomba uzidi kwa pamoja nami na kuzipokea na kuzitumia katika maisha yako. Zaidi ya hayo, kama wewe ni mtu mpya katika kusikiliza hii tafakari, ningeomba usubscribe ili upate tafakari nyinginezo ambazo nitakuletea muda si mrefu. Asante kwa kunisikiliza na nakutakia heri ya Pasaka.